Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ Ana Jose. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa moja ya story kubwa ambayo hii leo nataka nikuletee ni story ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Mmoja wa wasanii wakubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava, kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Bwana, hivi si unafahamu kwamba Diamond Platnumz miaka miwili iliyopita aliachia album yake ambayo inafahamika kama A Boy from Tandale, yani akimaanisha kwamba kijana mdogo wa kiume anayetokea Tandale, sehemu ambayo Diamond Platnumz amekulia na kuzaliwa pale na vitu kaa hizo. Sasa Diamond Platnumz akaachia albamu hiyo yenye nyimbo 18, kukiwa kuna collaborations za kutosha sana. Alikuwepo kina Morgan Heritage ambaye alifanya naye ngoma inaitwa Hallelujah, alikuwemo Rick Ross ambaye alifanya naye ngoma inaitwa Waka, alikuwepo Young Killer ambaye alifanya naye ngoma inaitwa Pamela, lakini pia Rayvanny V Van Boy kutoka katika record label WCB walifanya naye ngoma inaitwa Yena, lakini pia Mil Ben R walifanya naye Baila, moja track kubwa sana. Lakini pia Omarion alikuwepo kwenye hiyo album akifanya naye ngoma inayofahamika kama African Beauty. Alifanya pia na Tiwa Savage alikuwepo kwenye hiyo album, ngoma ilifahamika kama Fire. Ne-Yo all the way kutokea America, kutokea nchini Marekani alikuwemo kwenye hiyo album katika ngoma ya Mail You. Lakini pia alikuwepo Davido kwenye remix ya Number One remix hiyo, ambapo ni ngoma ya kwake mwenye Diamond Platnumz akaamua kuifanyia mabadiliko akafanya track na Davido. Hii ndio track ambayo ilimpeleka Diamond Platnumz kimataifa, ndio inaaminika hivyo. Lakini pia yuko Mnigeria mwingine Mr Flavour, ngoma ilifahamika kama Nana, moja ya track kubwa sana za Diamond Platnumz kwa kufanya vizuri. Alikuwa pia Jah Prayzah kutokea nchini Zimbabwe na vitu kama hizo. Lakini Bongo hakutaka kuacha nyuma, akawa na mwanadada Vanessa Mdee ambaye sasa hivi ni kama amequit kufanya muziki, ameamua kujiweka pembeni kidogo akifanya mambo yake zaidi. Na moja ya makundi makubwa barani Afrika kwenye muziki wa kizazi kipya P Square pia walikuwemo kwenye album katika wimbo wa Kidogo. Hivi nani akumbuki wimbo huu? Sasa bwana, taarifa ambayo ni rasmi kabisa, album ya A Boy from Tandale imefikisha views zaidi ya milioni 313 na laki 9 na 77 na 900 na zaidi. Kwa hiyo ni zaidi ya milioni 313. Watu zaidi ya milioni 313 wameangalia album au na kuisikiliza album ya A Boy from Tandale. Ifahamike kwamba Tanzania tuko zaidi ya milioni 56 inakadiriwa hivyo, lakini album imesikilizwa na watu zaidi ya mara milioni 313. Guess what, ni kitu kikubwa sana. Hii album iliachiwa miaka miwili nyuma na mpaka hivi sasa ndio imefikisha how views kwenye digital platform zote na kuifanya kuwa album ambayo imeuza zaidi katika historia ya muziki wa Tanzania. Lakini kufahamisha tu kwamba albamu hii ilibeba tuzo ya album bora barani Afrika katika tuzo za South Africa Music Awards mwaka 2019 ambazo zilifahamika kama SAMA 2019. Sasa unaweza kuwa unajiuliza ni platform gani ambazo zinajumuisha hao views wote au hao streamers wote, ni pamoja na Audiomack, Tidal, Boomplay, iTunes, Spotify, Amazon Music pamoja na Apple Music. Mimi naitwa AJ Ano Jose. Kitu cha msingi subscribe katika YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe kupata habari nyingi nyingi zaidi.